Imekuwaje tena, imekuja kuwaje? Mambo ya ibada twachukulia freshi tu, kila kitu freshi tu, mazoea yani freshi tu, kila tunayemuuliza anatujibu freshi tu. Fresh. Wababa wanachati ibadani, wamama wanachati ibadani, vijana ndiyo kabisa, hilo ni pepo tulikemee. Wamama wanachati ibadani, wamama wanachati ibadani, vijana ndiyo kabisa, hilo ni pepo tulikemee. Pepo la kuchati litoke, pepo la kulala ibadani likutoke, pepo la kuchati litoke, pepo la kulala ibadani likutoke. Kwa mamlaka nilopewa na Mungu, na kukanyaga nge hata nyoka, na kuamuru kwa jina lake Yesu, pepo likutoke. Pepo la kuchati litoke, pepo la kulala ibadani likutoke, pepo la kuchati litoke, pepo la kulala ibadani likutoke. Kwa mamlaka nilopewa na Mungu, na kukanyaga nge hata nyoka, na kuamuru kwa jina lake Yesu, pepo likutoke. Kwa mamlaka nilopewa na Mungu, na kukanyaga nge hata nyoka, na kuamuru kwa jina lake Yesu, pepo likutoke. Mungu yupo hekaluni, dunia ikae kimya, moyo nyenyekeza, ufanye toba ya kweli. Ibada takatifu yahitaji moyo tulivu, hofu ya Mungu itawale, ahudumie kanisa. Mambo ya kulala ibadani, stori stori nyingi sana ibadani, omba roho ya uchaji, kusikiliza neno la Mungu. Mambo ya kulala ibadani, stori stori nyingi sana ibadani, omba roho ya uchaji, kusikiliza neno la Mungu. Pepo la kuchati litoke, pepo la kulala ibadani likutoke, pepo la kuchati litoke, pepo la kulala ibadani likutoke. Kwa mamlaka nilopewa na Mungu, na kukanyaga nge hata nyoka, na kuamuru kwa jina lake Yesu, pepo likutoke. Pepo la kuchati litoke, pepo la kulala ibadani likutoke, pepo la kuchati litoke, pepo la kulala ibadani likutoke. Kwa mamlaka nilopewa na Mungu, na kukanyaga nge hata nyoka, na kuamuru kwa jina lake Yesu, pepo likutoke. Kwa mamlaka nilopewa na Mungu, na kukanyaga nge hata nyoka, na kuamuru kwa jina lake Yesu, pepo likutoke.